Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Hamisa Mobetto ameamua kushare futari yake na watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu pamoja na yatima. Kituo kipo maeneo ya Sinza hapa, Sinza Maeda. Sasa niko naye kwenye exclusive interview. Hamisa, hongera.
Asante sana, alhamdulillah.
Ili umelifanya mwenyewe au kuna sponsor?
Kuna ngoja niseme, kuna Team Misa, Team Hamisa Mobetto ambao waliamua kujichangisha pesa. Mwanzo walikuwa wanachanga pesa kwa ajili yangu, wanipe tu, yani wamejisikia wachange pesa wanipe. So then wakati wanachanga ile pesa sikudhani kama wako serious. At first I thought they were joking. Nikasema nyie watu ni machizi kweli. Baadaye sana pesa inaingia inakuwa nyingi. So then ikabidi niwashirikishe. Nikamwambia, you know what guys, I think ni bora hii pesa mnayonichangia niende nika share na watu ambao wana uhitaji zaidi. Na kila mtu mimi na nyie wote mtapata baraka kwa aina moja ama nyingine. Ambapo wazo langu wakalikubali na wakafurahi sana. And also Diamond Karanga wameweza kutupa sponsorship na Chips Snack and also maji ya afya wametupa sponsorship.
Okay.
Kwa hiyo bila hao wote hii shughuli leo isingewezekana.
Unapozungumza kwa mashabiki wako, ni hawa tunaoona Instagram, yani mna kundi au mna namna gani mnatambuana?
This time I think kuna group la WhatsApp, lakini mimi siko, wako wao wanajiorganize and mmoja wao anatoka ananijulisha.
Okay.
And yeah, kwa hiyo walijuana through Instagram because unajua inatokea kitu labda unaona watu wanakutetea, then wanajuana, then wanaanza kuitana kule Hamisa anatukana, twende hivyo. Then wengine wanatumia Hamisa Mobetto lover, mara Hamisa Mobetto sijui my love, mara Hamisa Mobetto pics. Kwa hiyo ndio hivyo, mwisho wa siku wakajuana, wakani contact. Kwa hiyo that's how, unajua binadamu sisi, Mwenyezi Mungu ana njia moja ama nyingine ya kuwakutanisha watu.
Okay, fans pekee yao wanaweza walitoa mchango kiasi gani?
Wao wametoa mchango zaidi ya milioni 2.
Wow, hongera sana.
Nyingi sana. Yaani nadhani hata inaweza kupita hata milioni 3 if I'm not mistaken. Ni pesa nyingi sana ambao wametoa.
Okay, hapo umesitaja Diamond Karanga. Diamond mwenyewe kahusika au kampuni tu?
Diamond mwenyewe kahusika.
Okay.
Yeah, alikuwa nasikia napanga, akaniambia, oh okay, I would like to chip in. Nikamwambia sawa, akasema nitatoa sponsorship ya mimi lakini itakuja kwa Diamond Karanga. Kwa hiyo nikasema okay sawa.
Na ni kwa sababu ya mwanaye au kwa sababu ya Hamisa?
Kwa sababu yangu, kwa sababu hakujua wakati tunapanga hakujua hata kama nitakuja na mtoto.
Okay.
Yeah, wazo la mtoto limekuja kuja na watoto limekuja kama juzi hivi au jana.
Okay.
Yeah.
Kuna stories za reality show utaifanya zinahusiana na kitu cha namna hiyo. Utakuja na reality show inahusiana labda watoto kama hivi au namna yoyote.
Hilo siwezi kuongelea. Yeah.
Lakini kuna reality show.
Maybe, maybe not. Siwezi kuongea.
Okay.
Yeah.
Na ikija itakuwa chombo gani?
Siwezi kuongea. Siwezi, yeah.
Okay. Sawa, tukiachana na hilo, juzi mamako alikuwa anakutetea, wanakutukana, wanakunani. Unapotukanwa sana au unakutana kitu kinakukera sana, mtu wa kwanza ni mama kumwambia au kuna mtu mwingine afu ndo anafuata mama?
Kwanza mimi matusi huwaga hayanikeri kabisa. Nadhani na moyo mgumu sijui ama na moyo wa tofauti. Kwa sababu unajua vitu vingi vikisemwa ambavyo ni vya uongo haviwezi kukustua. At the same time vitu ambavyo vikisemwa kama ni vya ukweli pia haviwezi kukustua kwa sababu unavijua. Kwa hivyo vinakuwa haviniuzi wala havinikeri. Lakini unajua kama mzazi, kunaongea sasa kwa upande wa mama yangu. Mama yangu mimi kanizaa peke yangu. Na wakati nazaliwa walikuja kutengana na baba yangu. Kwa hiyo alifight sana akiwa na mimi tu. Yaani alifight yeye kama yeye na hana mtoto mwingine. Kwa hiyo hata kama ingekuwa wewe ukiona yanayoendelea, huwezi kufurahia wala moyo wako kuwa sawa kwa sababu ni mtoto wako. Yaani ni mtoto wako, mimi na mtoto, kwa hiyo mimi na watoto, kwa hiyo naelewa.
Okay. Na kuna comment yoyote kuhusiana na masuala ya uzazi? Wewe ni mzazi, una watoto wawili, ilishe kukugusa ikakukera, aidha labda ni mwanao kahusishwa au wewe na mwanao?
No, unajua labda siwezi nikasema hata kunikera kwa sababu walikuwa wanaongea labda oh sijui mtoto mara sijui mtoto, mbona nimewasahau ghafla majina, mara mtoto sijui wa nani, mara mtoto sijui wa nani. Sasa watu wanaoongelea mama, labda kuna walisema sijui mara mtoto wa Jaguar. Mimi sijawahi kumuona Jaguar katika maisha yangu. Nimeenda Kenya mara kibao, lakini sijawahi kumuona, simjui, yani sijui chochote. Kwa hiyo mtu anasema from nowhere unabaki tu unamshangaa, lakini ndio hivyo, fame inakuja na price yake. Kwa hiyo sana sana tu mtu labda akimsema mwanangu, especially Dylan. Yeah, kwa sababu baba yake ndo yupo kwenye mapicha picha. Kwa hiyo anakuwa yani nakuwa nakereka kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo najua Mimi ndo nilikuwa pale, mimi ndo nilifanya lile tendo, kwa hiyo mimi ndo najua yani nini hapa kwamba huyu mtoto ni wa nani.
Okay.
Na siwezi mimi sio mtu ambaye nikiwa katika mahusiano na mtu nitakuwa na mtu mwingine. Sijawahi. Nitakuwa na wewe the moment mkataba wetu ukiisha, nita move on kwa mtu mwingine, lakini siwezi kumix wakati niko na yeye. Ni mtu ndio hivyo. Wasichana wengi wanaweza, lakini mimi siwezi.
Okay. Juzi mama aliongelesha nyumba ambayo jina limeandikwa la mtoto. Comment zikaja, nyumba mara ile sio ya mtoto, nyumba imepangishwa, nyumba hivi.
Unajua kwenye ile compound tunayoishi kuna nyumba zile nadhani kama 5 ama 4 ambazo zinafanana. Like kuna yani ziko same, yani ya kwanza, ila kila mmoja iko kwenye compound yake. Kwa hiyo obviously mtu akiona nyingine imewekwa inafanana na ile, kwa sababu kama ile interview utaona kuna nyingine ambazo zinafanana na ile. Lakini ndio hivyo, sisi ni Watanzania, mimi ni Mswahili pia, kwa hiyo tumeumbiwa yani mdomo, yani ndio tulivyo.
Okay.
Hauwezi ukamzuia mtu ama ukamwambia no.
Okay, nyumba ile imefanya usionyeshe ile nyumba nyingine ambayo tulisikia wanajenga.
Nyumba yangu, unajua mimi nina nyumba tayari moja na nyingine ambayo iko kwenye process ambayo inajengwa. Kwa hiyo mimi kwani sioni, unajua sijui, I think maybe ukiwa kwa sababu kitu kikiwa chako, kwa hiyo unakuwa hata mtu akipanic unabaki sasa huyu ana panic nini? Unajua unakuwa huelewi like kwa nini upanic kwa sababu ya kitu cha mtu? Mimi labda mimi nimelelewa tofauti, labda mimi nimelelewa ni kwamba siwezi kutamani kitu cha mtu. Hata nikikuona una bilioni ngapi, siwezi kusisimka kwa sababu sio cha kwangu, lakini naamini kama Mwenyezi Mungu kanipangia siku moja nitakuwa nacho. Kwa hiyo sasa nakuwa nashangaa mtu mwingine akiwa ameona labda una kitu fulani then akapanic, unabaki hao wamelelewaje? Yani ama imekuwa vipi? Yani how? Mbona sisi hatuna mioyo hiyo? Labda ndio maana napataga, kwa sababu siwezagi, kwanza siwezi kumwombea mtu baya, na pia siwezi kutamani pia cha mtu. Mimi hata kama nikiwa na kidogo naridhika nacho kwa sababu ndio cha kwangu.